Karibuni sana wageni wote kwenye kata yetu ya Nkonko. Ndugu mwenyekiti, hapa ndo Nkonko, na sisi wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki, wilaya ya Manyoni, tunafurahi kwenye tarafa yetu ya Nkonko, kata yetu ya Nkonko imekuwa kata yako ya kwanza kuitembelea. Tumpigie makofi mengi mwenyekiti wetu wa CCM wilaya. Lakini ilivyo bahati kubwa, hujatembea peke yako, umetembea na mkuu wetu wa mkoa. Sisi kwetu hii ni zaidi ya neema, wananchi wa kata ya Nkonko. Nkonko safi! Nkonko tuna bahati na kismati cha pekee sana, na hili zali aliwapati kila watu. Nkonko oye! Sasa mwenyekiti, kwa kuwa nipo nyumbani, naomba dakika 5 tu nizungumze mambo machache ambayo tumeyatenda kwenye kata yetu ya Nkonko. Kwanza kabisa, sisi tunaomba utupelekee salamu zetu nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa miradi mingi sana ambayo ametuletea kwenye kata yetu ya Nkonko. Ni miradi mingi kweli kweli mwenyekiti, mimi nataka nitaje michache. Na kuna watu walikuja hapa wa kile chama kisichokuwa na demokrasia wala maendeleo, unaweza kawaita Chadomo kwa sababu wanaweza sana kuongea, lakini hawawezi kuwa na maendeleo wala hawawezi kuwa na demokrasia. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimezaliwa mwaka 90. Tangu nimepata akili, mwenyekiti wa chama chao ni mmoja tu anaitwa Mbowe. Iko chama kina demokrasia? Kwa hiyo iko sio chama cha demokrasia. Demokrasia iko CCM ambayo tumeanza kumwona mwenyekiti Nyerere mpaka kwa Dr. Samia. Sasa walikuja Chadomo hapa wakazungumza maneno. Kwa kuwa walizungumza maneno kwenye kata yangu ya Nkonko, mimi lazima niajibu. CCM oye! Walisema Daktari Samia Suluhu Hassan sio mama yao. Ni kweli inawezekana sio mama yao, lakini sisi ni mama yetu. Na nataka nizungumze kwa nini Rais Samia ni mama yetu. Ametutekelezea miradi mingi sana kwenye kata yetu ya Nkonko, na hatuwezi kukubali watu wa Nkonko mtu akaja akamsema Mama Samia hapa ambapo tumepata fedha nyingi kweli kweli. Kwanza kabisa, ukitaka kujua Dr. Samia ni mama, tumetembelea kwenye kituo chetu cha afya. Wakina mama wa Nkonko walikuwa wanalazimika kwenda kujifungua kwa upasuaji Manyoni, lakini leo hawa kina mama wa Nkonko wanajifungua kwa upasuaji hapa hapa Nkonko. Tumpigie makofi Dr. Samia. Lakini pale kwenye kituo chetu cha afya kulikuwa kuna changamoto ya nyumba. Rais Samia ametuletea fedha milioni 90, tumejenga nyumba nzuri ya watumishi na akaleta vifaa tiba kwenye kituo chetu cha afya vyenye thamani ya fedha zisizopungua milioni 150. Lakini ukienda kwenye kijiji cha Ntumbi, Dr. Samia ametujengea jengo zuri sana la kujifungua. Tumepeleka milioni zaidi ya 106 na laki 8. Sasa huyo ni mama sio mama? Tulikuwa tuna watoto wetu wanatembea kwa miguu kutoka Mwandila mpaka hapa Nkonko kuja kusoma. Wanatoka Mwandila wanakwenda Ntumbi kusoma. Dr. Samia mwenyekiti wa mkoa, nikwambie, ametufungulia shule pale Mwandila. Watoto wetu hawawezi tena kutembea kilomita 11. Wanasoma Mwandila na hawatembei tena umbali mrefu. Lakini kwenye sekondari yetu ya Nkonko, Mheshimiwa mwenyekiti, Mama Samia ametuletea fedha, tumemalizia hosteli, ametuletea zaidi ya milioni 125. Lakini kulikuwa kuna daraja pale katikati, wananchi wanaotoka Ntumbi kuja hapa Nkonko, hasa wakina mama wanaokuja kwenye kituo chetu cha afya, wakati wa masika walikuwa hawawezi kufika hapa, wakifika mtoni wanakwama pale. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha zaidi ya milioni 490 kujenga daraja la pale. Tumpigie makofi Dr. Samia. Watoto wetu walioko sekondari walikuwa wanasoma kwenye madarasa ambayo sio mazuri. Tuko tuna madarasa ya kisasa mawili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikujulishe kwenye sekondari yetu ya Nkonko, Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea madarasa 6 yenye madawati, ametuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 120. Tumpigie makofi. Sasa sisi tukisimama hapa tukasema huyu ni mama yetu, nani atuzuie? Kuna mtu wa kutuzuia? Wanaosema mama yuko vizuri tupige makofi mengi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waliokuja hapa wakasema CCM ni kama limbuyu. Nataka nikwambie mwenyekiti, waliosema CCM ni kama mbuyu hawaujui mbuyu wenyewe. Walisema mbuyu hauna faida, mbuyu hauna kivuli. Nataka nikwambie mwenyekiti, wale hawajafanya utafiti. Kwenye mbuyu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukichuna ile ngozi sisi Wagogo tunatengeneza kamba. Lakini kwenye mbuyu, ndugu mwenyekiti, nataka nikwambie kuna matunda yenyewe ya mbuyu, ndio matunda yanayoongoza kuwa na vitamini. Lakini mbegu zile za mbuyu mwenyekiti, zina karanga zile, zina mafuta ghali kweli kweli. Na sisi wananchi wa Nkonko tuna mibuyu mingi na tunajua kuitumia. Kwa hiyo waliposema CCM ni kama mbuyu, sisi tunawashukuru. Mbuyu ni dude likubwa namna hii. Kwa hiyo CCM ni dude kubwa, huwezi kulichezea chezea hata kidogo. CCM oye! Mimi mwenyekiti naweza nikaongea leo mpaka kesho.